Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Naam, kama kawaida yangu huwa nawaleteni masomo mengi na elimu nyingi kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi wewe kama ni mgeni, endelea kusubscribe channel yangu ili vipindi vya kwanza vinavyotoka basi uweze kunufaika navyo na uweze kupata elimu nzuri kupitia ukurasa huu wa YouTube. Leo hii nimewaleteni dawa nzuri sana ambayo naita dawa nzuri, ambayo ina masuala mazuri, masuala mazito, masuala ya kupendwa, masuala ya heshima, masuala ya kukubalika katika jambo unalolifanya, katika biashara, katika kazi, katika mvuto wa kila jambo. Ili uweze kukubalika katika ulimwengu, lazima utumie vitu vikung'alishe, ili ung'ae, mwili utakate, uwe mzuri, ili kila sehemu ufutiwe. Kama vile unavyoosha nguo yako inakuwa safi, na wewe mwili wako unauosha unakuwa msafi, kila mtu anauona unang'aa kama unapiga pasi. Sasa mwili wako unaunyosha, unakuwa na mambo mazuri sana. Kwa yule ambaye hajui, basi kama ulikuwa ufahamu, leo ndio ufahamu. Dawa hii nimeleta mbele yetu, ni dawa nzuri sana, inaitwa Chababila. Inapatikana sana na ina matumizi mazuri sana, na inaleta heshima katika ndani ya nyumba au katika mwanamke au katika mwanaume au katika mtoto au katika jamii. Kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa ameitumia kwa utaratibu maalum, basi itamfungulia masuala yake yakaenda vizuri na mambo yake yakanyoka barabara. Basi kinachotakiwa kufanya, pata dawa yako hii, wewe unanunua mafuta yako mazuri, mafuta ya Binti Sudani au mafuta Gift of Zanzibar. Unatafuta mafuta Gift of Zanzibar au mafuta ya Binti Sudani. Basi mafuta hayo unachanganya na chababila yako vizuri, unasema dawa yangu ya chababila kukubalika. Nataka nikubalike, maana yake ni kukubalika. Kazi, katika kazi unayoifanya, katika uongozi, katika jamii, katika kazi fulani unafanya, basi dawa hii inakuletea mvuto, unakubalika na watu, jamii yote. Unakubalika na watu weupe na watu weusi, unakubalika na wakubwa na wadogo, weupe na weusi. Basi unasema napaka dawa yangu ya kuji.